Hali gani na habari za wakati huu mwanamichezo mwenzangu, bila shaka hujambo, na kama afya imetetereka basi na kuombea kwa Jalali uweze kujelea uzimani. Karibu sana kwenye Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Hassan Ahmed ambaye nitakupitisha kwenye taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani zilizoshika hatamu kunako viunga na madimba mbalimbali ya kimichezo. Na tuanzie Msimbazi. Timu ya Simba imeendelea na hamasa kwa mashabiki wa soka hapa nchini waweze kujitokeza kwa wingi sana kwenye mchezo wao wa ufunguzi wa African Football League watakaocheza dhidi ya Al Ahly ya Misri Oktoba 20 katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally amesema ubora walionao kwa sasa katika soka la Afrika umechangia kwa kiasi kikubwa kupata nafasi ya kushiriki michuano hiyo pamoja na wenyeji wa mchezo wa ufunguzi.
Ndugu zanguni wana Simba, tuna jambo moja kubwa tu Afrika hii, nalo ni jambo la African Football League ambalo linamhusisha mnyama Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly tarehe 20 siku ya Ijumaa kunako dimba la Benjamin Mkapa. Ni heshima kubwa Simba Sports Club tumepewa ya kuandaa mechi ya ufunguzi katika mashindano haya. Sote tunafahamu hii ni kwa mara ya kwanza African Football League inafanyika, na katika ufunguzi wake ni Simba mnyama ndiyo tumepewa hadhi ya kuwa mwenyeji wa mechi ya ufunguzi. Na tunapozungumzia Simba ambao wamepewa wenyeji, ni ninyi hapo ambao mmesimama ndio ambao mmepewa wenyeji wa mechi hii. Mmepewa wenyeji wa mechi hii ama wenyeji wa michuano ya ufunguzi wa michuano hii kwa sababu ya ubora mliokuwa nao, kwa sababu ya hadhi mliokuwa nao. Ziko timu nyingi sana Tanzania hii, ziko timu nyingi sana Afrika hii, lakini wamekaa wakaangalia nani anastahili, nani ana hadhi, nani ana sifa, nani ana ubora, na kura ikaangukia kwa Simba Sports Club.
Na wakati huo Ahmed Ally pia amewaomba mashabiki wa timu ya Simba kuendelea kununua tiketi mapema, kwani muda ni mchache, wasije kukosa nafasi ya kumshuhudia mnyama kwenye michuano mikubwa barani Afrika.
Mpango wa kumtoa Al Ahly unaanza na wewe mwana Simba wa Manzese, na hilo linakamilika kwa wewe kutoka Manzese siku hiyo ya Ijumaa kwenda Benjamin Mkapa, na hiyo itakuwa ni siku ya sikukuu ya mpira wa miguu duniani. Kwa hiyo funga shughuli zako mapema, saa 4 saa 5, wale wa kusali tutasalia pale pale Ijumaa katika msikiti ambao upo karibu na Benjamin Mkapa. Baada ya sala tunaingia uwanjani, tunakwenda kutimiza mipango yetu. Wala usihofu, wala hautakaa kinyonge. Viti ni visafi, vyoo ni visafi, watu wamevideki kwa sababu yetu. Tuingie mapema, burudani zitakuwepo. Yaani tutakula raha mwanzo mwisho, tutaenjoy mwanzo mwisho, burudani za kumwagika. Nunua tiketi yako, twende tukaenjoy. Usiikose nafasi hii. Kuna watu wanaitamani kweli kweli, lakini ndio hivyo tena, fungu la kukosa imekuja kwa mnyama. Twende tukaionyeshe dunia, tukaionyeshe Afrika sisi ni wakina nani.
Na mkuu wa mkoa wa Mara Saidi Mtanda ameipongeza serikali kuhakikisha Tanzania inajitangaza katika sekta ya michezo, kuonyesha hii ni ajira rasmi kwa sasa. Mtanda ameyasema hayo wakati akielezea uzinduzi wa michuano ya African Football League inayotarajia kuzinduliwa Oktoba 20 jijini Dar es Salaam. Augustine Mgendi anapanda jukwani na taarifa kamili.
Mkuu wa mkoa Mtanda anaeleza furaha yake jinsi Tanzania inavyofanikiwa kimichezo kwa sasa na kusema michuano ya African Football League ni michuano ambayo itaitangaza Tanzania katika diplomasia ya kimichezo.
Michezo inaweza kuleta amani, michezo inaweza kuleta uchumi, michezo inaweza pia kuunganisha hata diplomasia ya kisiasa na nchi ikawa imetulia vizuri. Kwa hiyo sisi tunaipongeza CAF kwa kuichagua nchi yetu, lakini pia tunaipongeza serikali ya nchi yetu kwa sababu ziko nchi nyingine wameshindwa kuandaa, ziko nchi nyingine hata hawajatoa ushirikiano kwa CAF, Lakini Tanzania kama taifa na serikali ya Rais Samia nayo kupitia Wizara ya Michezo, Utamaduni imefanya kazi na imetimiza majukumu yake. Kwa hiyo tunaingia sasa kuona ligi kubwa ya namna hii ikifanyika katika ardhi yetu. Tutapata wageni wengi, tutapata exposure ya kutosha kupitia matangazo ya televisheni na vyombo mbalimbali maarufu katika bara la Afrika na dunia vitakuwa pale Benjamin Mkapa. Kwa hivyo mimi binafsi niipongeze pia timu ya au klabu ya Simba kwa kushiriki mashindano ya namna hii, kwa sababu isingekuwa klabu ya Simba pengine tusingekuwa wenyeji wa shughuli hii. Kwa hiyo watani zetu tunawapongeza. Wako katika level kubwa na Afrika imewaona, kwa hiyo wametuwakilisha vizuri.
Augustine Mgendi, Azam Sports, Mara.
Mkuu wa wilaya ya Morogoro Rebecca Nsemwa ameitakia kila la heri timu ya soka ya Simba kuelekea mchezo wake wa ufunguzi wa mashindano ya African Football League dhidi ya Al Ahly ya Misri, huku matumaini yake makubwa ni kwa Simba kuondoka na ushindi.
Ninayo furaha kubwa sana kama Mtanzania kwa mashindano haya ya Africa Football League kufanyika nchini kwetu Tanzania. Uzinduzi wake utafanyika Tanzania, na kizuri zaidi tuna timu ya Simba Sports Club ambayo nayo inatuwakilisha na ndio itakuwa timu ya kwanza katika uzinduzi ikicheza na Al Ahly. Timu ya Simba ni timu kubwa na ambayo huwa haifanyi ajizi mara inapokuwa katika uwanja wa nyumbani. Au Al Ahly 2 times wamekuja Tanzania na tumewafunga. Just imagine, ni klabu namba 1 Afrika kwa ubora na ndio bingwa mtetezi kama mnavyojua, lakini Simba hata siku moja huwa hawakubali kuaibishwa nyumbani. Hivyo ninaamini kabisa, huwa wanasema kwa Mkapa hatoki mtu, na ninaamini hata ingekuja timu ya Ufaransa ya taifa kwa Mkapa pale cheze na Simba inalala bao 3-0. Hivyo niseme niwatie ari sana wachezaji wetu, naomba waendelee kujiamini, lakini tunawaombea sana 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 wawe na afya bora, wasiwe na majeraha, wasipate majeraha. Kwa Mkapa mtu yeyote anayekuja tunampiga, na huyu mtu ambaye tunakwenda kucheza naye tumeshampiga mara hizi mara mbili. Kwa hiyo ninaamini kwa pale nyumbani tutampiga tu vizuri, tutashinda. Lakini ni waombe wa Tanzania wote, ili ni jambo la kitaifa sasa. Tunaondoa ule ushabiki sawa vilabu sasa. Sasa kule hata wanakotoka usifikiri wanaweza, wengine wanaweza hata wasijue kwamba ni Simba, wanajua kwamba tunaenda kucheza Tanzania na nchi ya Tanzania. Hivyo ni waombe wa Tanzania wote tuungane, tuwe kitu kimoja, tuweze kuisapoti timu hii.
Mara zote wanasema aliyenukuu naye amenukuu, kwa hiyo ni fursa nawe kunukuu. Turejee Dar es Salaam, wengi wanapaita jiji la maji chumvi. Chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam DRFA kimefurahishwa na CAF kuchagua Dar es Salaam kufanyika ufunguzi wa michuano mipya ya African Football League, kwani kwao itakuwa ni historia kubwa kwa nchi na mkoa wa Dar es Salaam.
Jambo kubwa sana kwetu, tumelipokea kwa mikono miwili na tumelipokea kwa ufahari wa namna yake, na especially sisi kama viongozi wakati historia hii kubwa kabisa ikienda kuandikwa barani Afrika na duniani, tunafaharika pia kwamba na sisi wakati historia inaenda kuandikwa pia ni viongozi wa chama cha mpira kwa wakati huo. Kwa kwetu sisi hili ni jambo kubwa, sio jambo dogo, lakini pia kwa wananchi wa Dar es Salaam na Watanzania hili si jambo dogo. Mashindano ni mashindano makubwa. Sote tunajua zinaenda kukutana ni zile tunasema best teams in Africa. Mwelekeo na mtazamo wa mashindano sote tumeona na tumesikia kwamba ni jambo ambalo linaenda kuwa kubwa barani Afrika. Kwa hiyo kwetu ni fahari na kiukweli tunalitazama kwa namna ya kipekee kabisa. Tunalitazama kwa namna ya kipekee na kuliendea tunaenda kwa maandalizi ya namna ya kipekee.
Tukiwa bado tunadundadunda jijini Dar es Salaam, kiongozi wa zamani wa klabu ya Simba Idi Azan Zungu, matumaini yake makubwa ni kuiona klabu ya Simba inapata ushindi kwenye mchezo wa ufunguzi wa African Football League dhidi ya Al Ahly, kwa kuwa kwa sasa Simba wana kikosi imara na wachezaji wazoefu.
Kumbuke kwamba mashindano haya ni mashindano yanayofanyika kwa mara ya kwanza Afrika, lakini kwa mara ya kwanza kabisa yanafanyika katika nchi yetu. Kwa Kwa ni jambo zuri sana kwanza kwa Simba Sports Club kwa maana ya kushiriki mashindano makubwa Afrika, lakini la pili ni kwa Tanzania kwa maana ya nchi yetu kwa kuhosti, kwa kuandaa mchezo mkubwa wa ufunguzi ambao utafanyika hapa kwetu. Ni mashindano makubwa yataitangaza sana nchi yetu, lakini anaitangaza sana na Simba Sports Club. Kwa niseme kwa namna pekee kabisa ni faraja kwetu wa Tanzania. Katika kipindi kirefu ambacho tumehangaika na mpira wa miguu hapa Tanzania, angalau mara hii sasa tunaanza kuona matunda au mafanikio. Kwa hiyo kilichofanyika kwa Simba ni kitu kikubwa, wameweza kushiriki vizuri na hatimaye kupata fursa hii. Lakini kama nchi na sisi tunanufaika na mambo mengi. Kwanza kuyaandaa mashindano yenyewe, kwa maana shindano lenyewe ile la ufunguzi, lakini pili kubwa ni ile kuitangaza nchi yetu. Kwa hiyo Simba wamefanya kazi kubwa wao wenyewe, lakini kwa maana ya kuitangaza nchi yetu. Nchi yetu itanufaika na mambo mengi sana, masuala ya utalii, utamaduni, michezo kama hivyo, lakini nchi yetu itajulikana sana kwa kuandaa mashindano haya makubwa ambayo yanaangaliwa na Afrika, lakini hata na FIFA kwa maana shirikisho la mpira wa miguu duniani, na wenyewe wanafuatilia, na nafikiri watakuwepo siku hiyo.
Shukran sana. Huyo ni Idi Azan akiwa na matumaini makubwa sana na klabu ya Simba kuibuka na ushindi katika mchezo wa ufunguzi. Mashabiki wa timu ya Simba hapa Dar es Salaam wameendelea kutamba wakati huu wa kuelekea mchezo wa African Football League dhidi ya Al Ahly, huku kauli mbiu yao ikiwa ni kwa Mkapa hatoki mtu na Ahly ataendelea kufa Benjamin Mkapa.
Kwa mara ya kwanza FIFA na CAF wanatupa heshima na hadhi kama nchi, kama klabu ya Simba Sports Club kuwa wafunguzi wa mashindano makubwa haya ya African Football League kwa mara ya kwanza, mashindano ya hadhi ya juu kabisa kwa ngazi ya vilabu ni Simba Sports Club dhidi ya National Ahly, uwanja wa Benjamin William Mkapa tarehe 20 mwezi wa 10 pale saa 10 kamili. Watu wote wakubwa duniani, maana yake rais wa mpira wa Gianni Infantino, rais wa FIFA atakuwepo hapa, Dr. Patrick Motsepe, rais wa CAF atakuwepo na wajumbe wake, Arsene Wenger, kocha huyu maarufu kutoka Ulaya atakuwepo pale, wajumbe wengine wakubwa na kamati mbalimbali za mashindano ya CAF zitakuwepo pale.
Watu wanasema Ahly wachezaji wao ni wa bilioni nyingi na wa Simba ni wa shilingi. Sasa tunataka tuwaonyeshe hawa bilioni nyingi wakina nani, Alphonse Modeste, wakina Tau, wakina Dieng wapambane na wakina Kibu na kina Baleke, kwa sababu wakina Modeste wao washacheza Bundesliga, wanaenda kumalizia mpira wao, lakini Baleke na Kibu anacheza mpira ili aendelee kutangaza kazi yake, kwa sababu mpira ndio kazi yake. Kwa hiyo mimi naamini siku hiyo wachezaji watakuwa imara, lakini mashabiki na sisi tutakuwa imara zaidi kuwashabikiza washabiki wetu.
Tumefurahi kupata fursa hii, fursa kubwa, fursa adhimu kama mashabiki na taifa kwa ujumla. Lakini swala la sisi kwenda kushinda ama kufunga Al Ahly ni swala la muda tu. Naamini tutakwenda kushinda kwa sababu timu yetu imejiandaa vizuri na tunahitaji ushindi kwenye mechi hii, na tunahitaji kuwaheshimisha CAF ambao walikaa na kuiwaza Simba kwamba inastahili kuingia kwenye haya mashindano.
Asante kwa kuendelea kusalia papo huku ukiselelea matangazo haya mubashara kabisa. Huu ni Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Hassan Ahmed, nikusihi tu mtazamaji, baki nasi hapo ulipo. Asante kwa kuchagua kubaki nasi huku ukiselelea matangazo haya murwa kweli kweli. Huu ni Mshikemshike Viwanjani. Mimi ni Hassan Ahmed. Klabu ya Yanga imeendelea kujifua kujiandaa na mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara NBC Premier League ambao watacheza dhidi ya Azam FC mwishoni mwa wiki hii. Omari Suleiman ametuandalia taarifa ifuatayo.
Zikiwa zimesalia siku takriban 6 kwenda kushuhudia Young Africans wakiwakabili Azam FC katika uwanja wa Azam Complex. Timu ya Mshikemshike imetembelea leo katika kambi ya Young Africans Avic Town na kujionea namna wakifanya mazoezi wakijifua kuelekea katika mchezo huo. Tumezungumza na kocha mkuu wa kikosi hicho Miguel Gamondi pamoja na wachezaji wakisema kuwa mchezo huo sio rahisi, lakini wanaamini wanakwenda kupata ushindi.
I think here is no easy games in the league because especially again Yanga, I think every team is motivated.
Nafikiri hapa hakuna mchezo mwepesi katika ligi, hususan zinapocheza na Yanga.
Even some teams with we can say a little bit inferior, they are so motivated to play against Yanga, and it's not easy.
Nafikiri kila timu inahamasika, tunaweza sema kila mmoja anakuwa na shauku ya kucheza na Yanga na sio mwepesi. Na hata kwa timu ya Azam hatuibezi, ni timu nzuri na ni timu kubwa.
It's not the case of Azam. Azam is a very good team. It's a big team, and
Hata mchezo ule tuliocheza Tanga ulikuwa mgumu sana. Tuliona kipindi cha pili tulicheza vizuri, lakini naamini utakuwa mchezo mgumu sana na wa kipekee.
the game we play in Tanga was very tough game. We sort this game in the second half. We played very well, but I expected will be very, very tough and close game.
Haitakuwa mechi rahisi, na mimi na wao wanataka kujiuliza kwa nini tuliwafunga kwenye mechi ya Ngao ya Jamii, lakini pia katika mechi ambazo zilishawahi kupita. Kwa hiyo haitakuwa mechi rahisi, itakuwa ni mechi ngumu, lakini kama ambavyo nimesema, tunalifahamu hilo wachezaji na mwalimu analifahamu hilo, ndio maana anatuandaa vizuri, na sisi kama wachezaji morali yetu iko juu, naamini tutapambana ili kuweza kupata matokeo.
Mchezo utakuwa ni mgumu, lakini sisi tumejiandaa kuweza kufanya vizuri katika mchezo huu unaokuja mbele yetu. Kutokana na mazingira ya ligi, kila mtu ndani anafahamu Azam si timu ndogo, ni timu kubwa ambayo Yanga pia ni timu kubwa, lakini mwisho wa siku mwalimu anajua ni nini ambacho anaenda kukifanya ili kuweza kupata matokeo katika mechi hiyo inayokuja mbele yetu.
Young Africans watacheza na Azam FC majira ya saa 12:30. Mchezo huo utakuwa live kupitia Azam Sports 1 HD. Kutokea hapa Avic Town, mimi ni Omari Suleiman wa Azam Sports.
Tukiwa bado tumesalia mitaa ya Twiga na Jangwani, mashabiki wa timu ya Yanga wametamba kuibuka na ushindi kwenye mchezo wa ligi kuu soka Tanzania Bara NBC Premier League watakaocheza dhidi ya Azam FC mwishoni mwa juma hili.
Atakandika vizuri sana, atakandika kwa sababu anatujua vizuri sana. Tulikutana naye mara ya mwisho ndani ya uwanja wa Mkwakwani pale Tanga, na kazi aliiona, na kwa namna kikosi changu kilivyo cha Mwananchi, sina wasiwasi nacho kwa sababu kuanzia safu zote, kuanzia ile defense yake, midfield yake, striker zake zilivyokaa, uwezo wao ulionao kwa kila mtu mmoja mmoja.
Timu ya Gamondi Yanga, Yanga Africans wananchi iko vizuri. Ukimcheki Yao Kouassi, afu muangalie Zuzu Pacome, afu muangalie mtoto mle anaitwa Clement Mzize, mashine hiyo kijana tunamtengeneza yule. Au Azam sisi watoto wetu kutuchukulia Feitoto sisi hatuhangaiki kusema tuwaze kwamba Feitoto mmoja atasumbua. Kuna babu pale anaitwa Dokta wa mpira Aucho, anazima pale kila ficho yote anavizima. Alafu kuna Bakari Nondo wa Mnyeto.
Mechi ya Azam naamini itakuwa ni mechi nzuri, mechi bora, kwa sababu kama unavyojua kutokana na kikosi chetu kipana na uwezo wetu sisi kama Yanga lazima tuje na hasira, na mwalimu na uhakika na benchi lake lote la ufundi wameyaona na yamefanyiwa kazi. Kwa hiyo tutegemee ushindi tu. Kwa kuambia goli ngapi siwezi, lakini ushindi uko mzuri tu mnono.
Tunang'oa rasmi Dar es Salaam na tunaelekea makao makuu ya nchi na chama ambapo ni hapa jijini Dodoma. Katibu mkuu wa Wizara ya Michezo Gerson Msigwa amemwagiza mkandarasi wa kampuni ya ABECC inayojenga kituo cha michezo cha kimataifa jijini Dodoma kuhakikisha anafanya kazi usiku na mchana ili aweze kukamilisha kazi hiyo kwa muda uliopangwa ambao ni miaka miwili. Msigwa ametoa agizo hilo leo baada ya kutembelea eneo la ujenzi na kubaini mkandarasi huyo yuko nyuma na muda aliyopewa licha ya serikali kutoa fedha za awali kwa ajili ya ujenzi huo uliogharimu zaidi ya bilioni 27, huku akimtaka mkandarasi mshauri kumpa taarifa ya maendeleo ya ujenzi kila siku.
Tuna kazi ya kuhakikisha mkandarasi huyu anafanya kazi inavyotakiwa. Hiki kituo kinatakiwa kianze kufanya kazi, sio maneno. Sawa, serikali imeahidi kwamba kituo kitaanza kufanya kazi mapema iwezekanavyo, ndani ya miaka miwili fezi zote tatu ziwe zimeisha. Kwa maana sasa tuhakikisha hapa viwanja vya mpira vinakuwepo, mabwawa ya kuogelea yanakuwepo, majengo ya utawala yanakuwepo, sehemu za kubadilishia nguo zinakuwepo ndani ya muda. My friend, there will be no addition of time. So make sure you adjust yourself and you cope with time. Work 24 hours. The manpower is available in Dodoma at any time you want. If you cannot collect them by yourself, tell us. We will tell the guys to come here and help you. Okay? Lazima kazi iende kwa muda. Hii kazi iko nyuma sana. Dar es Salaam tuko nyuma, hapa tuko nyuma. Hatuwezi kwenda namna hii. Na mimi nataka kituo hiki kianze kufanya kazi vile ambavyo tumewaahidi watu wa Dodoma, tumewaahidi wa Tanzania.
Timu ya klabu ya Gymkhana imeibuka na ushindi katika bonanza lililoandaliwa na chama cha mabenki Tanzania TBA, bonanza ambalo lilishirikisha timu 4 pekee, huku lengo likiwa ni kuwaleta wafanyakazi wote wa benki pamoja.
Ni event ambayo inawaleta wajumuike informally, kwamba tuachane na ile upolisi, mashindano kwenye biashara, kwenye regulator na benki, lakini hapa tukae pamoja kwa sababu tunajua kuna maisha baada ya masaa ya kazi, kuna maisha baada ya kazi ambayo inabidi kama jamii wakae pamoja, washirikiane. Lakini pia ni event ambayo Hata kama ana tatizo la kiofisi, hapa watakutana katika casual mood, wako relax. Kwa hiyo hata wakiongea sio ile ya kipolisi sana au kuvutana sana.
Mchezo huu tumeona kwa kweli ni mwepesi, ulikuwa mwepesi sana. Tulikuwa tumejipanga vizuri, pamoja kwamba tulikuwa wachache, lakini tulikuwa tumejipanga vizuri technically, tactically na mentally. Hii ilikuwa ni wazo la Tanzania Bankers Association, umoja wa mabenki, na tulikuwa tuna timu yetu organizing committee na mimi nikiwemo kwenye organizing committee na wana wenzangu. Lengo kubwa ilikuwa
Yumkini ya ziada yako mengi sana, lakini kwa leo tunakwamia hapa na tunaweka nukta. Kesho nayo ni siku panapo jaala ya Kijalali. Mimi ni Hassan Ahmed, asante na usiku mwema usiokuwa na mazonge ndani yake. Alamsiki.